Ngoja tuweke vitu mbali. Ana miaka 25, wote wanawake wa mtu mmoja. Ninaongea tena mnisikize, wote walikuwa wanawake wa mtu mmoja, mtu mmoja akawa wote kapita nao. Shaelewa eh? Kwa nahisi sijui amekaushiwa huko, sijui amekuweje. Liquor store, liquor store yako hiyo, liquor store yako, wote walikuwa mwanamke wa mtu mmoja. Sijui huko wamefanywa nini, kwa kinawauma kinawachoma. Si unajua mtu anavyochoma vitu vikiwa vimemshinda.
Eh, anakuwa anajisikia yani anaona kama vile
Hakuna siku yoyote I've been on public and said mimi na mahusiano na Fred. I just say I love him, I respect him, na mheshimu, ana kuna kitu muhimu sana, tuna bondi, tuna vitu vyetu ambavyo mimi na yeye tunaongea. And I must admit, mimi sio fake, he is my mentor. He is my mentor. I tell you guys, mimi ananimentor a lot. Hajanimenta leo wala jana wala juzi. Even when I say natamani kuwa na watoto naye kwa sababu ana roho nzuri na watoto tutawapata kwa njia ya nini? IVF. Sijatoka hapo kwenda kusema nataka nilale na Fredi. Nyinyi kama mlilala naye nyinyi hapo. Ndio maana mnaumia kwa sababu mimi nimeshangaa, mimi na posti tattoo, namshukuru aliyenichora tattoo. Naona watu wanakuja jamani kwenye page wamejazana hawa. Pa! Kuna mtu ananiambia usiwajibu na wajibu, yani leo kaa pembeni, leo sitaki shobo. Wamejazana hao na waona wanakomentishana. Aliyenishangaza huyo naye wanaitana, naye yumo kwenye msafara wa mamba, naye alikuwa mmojawapo wa vibebi vya mtu. Shaelewa eh? Kwa hiyo ehe, hii vita ni vita ya maex, sijui ameachwa. Umeshaelewa eh? Kwa mimi ninavyoongeaga vile, ninavyomsifia mtu, ninavyomposti. Kwanza kama mnampenda sana, sioni hata mmoja akiwaga anamposti akiwa na shughuli zake za biashara. Sioni hata mmoja akiwa na support vitu vyake on public za biashara, tuzo, sio vitu gani, sijawahi kuona hata siku moja. Nyi mnampenda nini ili awalipie kodi za nyumba? Is that even called love? Mdogo wangu chai naomba. Is that even called love? That's not love. Nyinyi tu mlikuwa mtaka mumchune mumfilisi tajiri. Tajiri sijui kashtuka kawaweka pembeni. Kwa sababu mimi sielewi kwa nini wanapaniki paniki.
Bila sababu.
Bila sababu ya msingi mnakuja kwenye page yangu mnaingia live huko. Followers ngapi? Kwanza ana followers mia ngapi? Tuwaongezee hata wapate hata 400 wafike. Mna followers wangapi wadogo tena sio wadogo, wote watu wazima kama mimi tu, wazee vikongwe tuko sawa. Huyo RUSHAYNA mimi namjua miaka na miaka. Eti mimi Zailisa siwezi wewe Zailisa mdogo wangu alivyokuwa mrembo, wewe unamuingia Zailisa wewe RUSHAYNA. Nyoko ukaoge maji ya bahari, mtu mwenyewe una nuksi, una gundu wewe, hamna hata anayekutaka. Hutakiwi na mtu, hamna hata mwanaume amana kutaka. Haya. Yani wale wakiona kuhusu Fred Vunja Bei wanawashwa. Jamani mkubwa mkubwa. Tena umuite mkubwa vizuri maana hiyo likasto yake. Kaa kwa kutulia. Likasto ile sio ya, ni ya huyo huyo mtu. Hamna chochote pale na mjini matako makubwa, una akili kwenye. Ndio maana watu wanaambiwa watu wakiwa na matako makubwa akili zinahamia kwenye matako. Sasa nimeanza kuamini. Yaani eti likasto aje kwenye likasto una ofisi. Mimi sina ofisi, njoo Wikicha hapo. Nina ofisi tatu mbwa we. Nina Airbnb mbili, nina ofisi kule juu namaliza kuidecorate. Na Wasafi pia ofisini kwangu. Sasa mimi nataka wewe hapo unaojiita CAREN SIMBA uache udangaji. Maana anakaa ananiongelea mimi, nimemshangaa yule demu mshamba kweli yule. Uache kulea watoto wako huko, ndio maana ukatelekezwa mtoto wako wa kwanza ukabakia single mother. Ulikuwa unalialia kuhusu mtoto. Sio huyo mwingine. Yaani hao wote masingle mother hawajui jinsi ya kulea watoto. Kwa hapa wanatafuta hela ya kulipa kodi. Na hivi mwezi wa 12 unaifika lini? I think guys we have lottery ngapi?
Tarehe ngapi?
Guys, only 1 month left. Mwezi mmoja umebaki, wanapambania hapo hela ya nyumba. Jamani, January is coming. Ada ya shule. Kwa hapo wote eti wanaongea kabisa wote. Huyu kalalwa, huyu kalalwa. Wote mmelalwa hapo wawili, mnafarijiana. This world, oh my God, you guys. Wote wawili wamelalwa. Wote wawili pale wamelalwa na mwanaume huyu mmoja. Liquor store sio yako, unajiongelesha kwa kipi bwana wewe? Mganga wako unaona safari hii sijui hujaenda. Unamjua, yani kuna mtu sitaki kumtaja, atajua kanipa hizo kodi maana ni za ndani za ukweli. Unaambiwa wote wawili master waenda kwa waganga. RUSHAYNA aenda kumtengeneza Fredi.
Huyu mwingine nda kumtengeneza anayemtengeneza.
Eh,
That's how ndo maisha yao yalivyo. Kwa sababu haya, Rushaynah ana kazi gani mjini?
Sasa yule mbona hana kazi?
Hana kazi yoyote katika huu mji, ana kazi gani? Kwa hapo eti ajifanya unaigiza, wewe unaigiza, unaigiza nini bwana?
Anafanya kazi kudeti, anadeti watu.
Acha kutuchekesha. Eti sasa unanichekesha, unaigiza nini wewe? Kudate. Yaani wewe ili uongelee lazima uolewe na watu maarufu, udate na watu maarufu, uongelee watu maarufu. Diva, siwezi kugombana. Wewe huwezi kugombana na mimi kweli, unaniweza mimi mziki wangu. Hii namba chafu. Yaani wewe, if you wanna argue with me English, I'll give you the English, the proper English. If you wanna argue with me in Swahili, twende Kiswahili mwenyewe mtu wa Tanga. Siwezi kugombana na Zailisa, unamweza Zailisa wewe? Wewe mtoto wa kike unaingia DM unatongoza mume wa mtu, una aibu, unamweza Zailisa wewe? Zailisa miaka 24 nakubali. Zailisa miaka 25 nakubali. Sura yake inaeleza umri. Rushaynah ndugu yangu, umri, uso umeporopoka, sura yako umeangalia una wrinkles, age go kama mimi.
Unajua kabisa.
At least I don't have all those wrinkles. Oi, nimekwambia ni tea. Naye. Umeona eh? Yaani wrinkles, dada ana wrinkles. Jana Roja Mastori anamuoji, anacheka hivi kama kikongwe. Bikidude huyu hapa. Siwezi kugombana na Zailisa. Zailisa mwenzio mzuri. Hapo ulipo una nini? Tako. Tako lenyewe basi hilo tako, bora mimi hata sina hilo tako mwenzangu, niko na mwili wangu ule ule. Tako na unaachwa. Unamng'ang'ania mtu unamDM kila siku hakutaki. Wenzio tunaacha na tunaacha kweli. Sasa yule hivi yule Rushaynah mbona kichekesho?
Yaani anashangaza sana.
Anashangaza, anachekesha, mkavae mashungi huko.
Mimi nimeona nikashangaa hawa vipi hawa tena.
Mimi mwenyewe wanataka kiki, ngoja niwape kiki, hawana followers wale. Biashara ngumu, liquor store siku hizi nani anaenda kwenye liquor store Mbweni huko? Wapi kunaitwa Goba? Yaani mimi nitoke kuacha kukunywa malika store ya Mikocheni Masaki nije Goba, hiyo nayo liquor store dada.
Mikocheni hapo Pamvili.
Eti watu kwa Pambeji tunakunywa malika store, maana hiyo nayo liquor store. Yake kwanza, yake. Yake.
Sio kwa kitu.
Yake wapi? Nyoko. Dada yetu ana Mazda. Sasa unaona Mazda, mimi nilikuwa na ile gari moja hivi inaitwa Audi. Unaona nitajia mimi Mazda.
Eh.
We Rushaynah unafikiri mimi kama wewe nilikuwa naishi banda la uani nini? Wewe ka banda la uani na mama yako maisha magumu. Mimi sio kama wewe. Sasa hivi ndo hapo ndo Fred kamsaidia saidia kidogo kapanga sijui upande. Hapa si ajabu hata tukaona mfanya biashara mwenzangu ndo kampa kodi ndo kidogo kamkomboa na maisha. Kwa kiguna njia kwa waganga shoga kuroga. Koma, utaona ni kome, unanijua vizuri mimi. Mi siogopi comments za Insta, siogopi nini. Mnaroga, punguzeni kumroga tajiri. Mbona mnamroga sana mtoto wa watu mumfilisi, kaeni pembeni huko. Nyinyi hamwezi kufanya kazi mpaka mroge mpewe hela. Huyo mwingine ndo alikuwa anamroga ule Mkongomani anakwambia alisahau hadi familia yake. Upo, alisahau hadi familia yake.
Ah, eh.
Akaja kugundua anarogwa.
Akatoka.
Sasa wewe wale watafanya nini? Hawajasoma wale.
Eh, kweli.
Hawana biashara maana watafanya biashara gani mjini? Kuna mmoja pale kulala naye huyo bibie mwenye uso kama mbuzi, 250,000.
Eh.
Kima cha chini wenyewe wanasema. Nani hawajui hao?
Eh.
Hao wadangaji sugu. Nani hawajui? We nani hawajui kama wale wadangaji? Mimi kuna mtu ananiambia usiwajibu Zari.
200,000,
Zari rafiki yangu nawajibu vizuri.
250,000, 300,000 unawapata.
Kila mtu anawajua, wako kwenye list, a whole face list.
Kweli lakini.
Nani asiyejua?
Ila mimi kweli nishai kusikia. Tena na kweli nishai kusikia kuna kati ya mmoja wapo hapo. Kuna mtu mnamfahamu kabisa.
Yaani Nai leo kanifurahisha. Nai mdogo wangu usiingie huko. Wewe unafanya biashara, unajulikana mfanya biashara. Hao wenzio biashara yao inajulikana. Yaani mimi kwanza Nai kanikera kweli kweli, na nimepiga block, nimetembeza block kwa sababu unajua kweli I blocked them.
Eh.
Sikutaka drama za Freddy sijui nini aingizwe. Kwa sababu I respect the guy. I do, I really respect him, you know. But I'm like, these niggas, these bitches, they need all the drama. What for? Kwa sababu okay, wewe umeambiwa Freddy Fabian ndio huyo unamchora mimi. Wewe Aflex umjui mdogo wangu?
Eh, sio namjua, si alikuja kuchukua laptop juzi. Ile ile.
Nimempa laptop MacBook Sela, wale wakawa wanamwelekeza jinsi ya kutumia.
Eh. Si Fred namjua, hadi akapiga simu kuhusu iCloud.
MacBook Sela, mambo vipi? Leteni kwanza laptop, nimeamka. Akapiga simu mpaka kuhusu iCloud. Nikamwambia hebu log out huko. Yaani mimi niambia mimi ninachojua ni kulogin, kulog out. Wewe sasa wapigia wale walioniuzia MacBook Sela. MacBook Sela akaniambia mpe, mimi niko wapi? Dubai, nakuletea laptop mpya.
Eh, Fred kweli alikuwepo, Fred Fabian si kaenda chuo.
Kaenda chuo juzi na jana pia, hiyo kufuata vitu vyake. Kwa watu wamekaa Fred Fabian wamemjua yule. Nikitaka kumchora Fred Vunjabei naweza kumchora hata kesho mwili wangu Na nikaandika kabisa Fred Vunjabei na hamna atanifanya chochote.
Na ukaandika kabisa.
Mimi I respect the guy, like I really respect the guy because mimi ananisaidia vitu vingi sana vya maana.